Haya na situmo tafurahia. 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 Anatetemeka, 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 anatetemeka.
6 kwa 6.
6 kwa 6 ya kileo. Ya kileo lakini ya kizamani.
Nivuteni aingi itajaza chumba. Kwa nini wasije wakachukua kiti hapa wale nani? Kiti cha ofisi yetu. Hebu tuwashauri wale. Ndio maana nasema kwa nini wasije kuchukua hapa wale? Sio wanataka kununulia kiti.
Basi na meza yako ni wewe mwenyewe sema tu.
Meza kwa sie itakuwa hii ndogo, lakini kwani unauza seti nzima?
Seti nzima tunakuuzia. Unaondoka nalo. Na hicho kimekubali sasa kile mkoa wenyewe wa mjini.
Da! Kwa kweli hongereni sana. Tutamwambia mtu wetu aje angalie hapa.
Kwa mkoa sasa manake kinataka kufanana na cha mzee lakini
Basi.
Huu mchaichai.
Ulipata ukame kwa hakikuu maji.
Chui, tunaatika miparachichi, mikarafuu, midoriani, midarasini, miti, baadhi ya miti mbalimbali yote tunaiatika. Karibu jione.
Menini hamna midimu.
Midimu ipo lakini bado hatujaichukua sababu bado midogo sana. Sasa tumeiacha katika kambi huko huko, tunasubiri ikue kidogo ndio tuitie kwenye vifuko.
Ile kule ni pilipili doria au nini?
Ile mishokishoki.
Mshokshok. Nauzaje mshokshok?
Shokishoki mmoja 4,000, midogo elfu elfu.
Sawa.
Yapo midoriani.
Ala, ni kweli kwamba mpani ya kamia maana nitakufa nimesikia na mdoriani.
Haufiki.
Ala. Hiyo ndo nataka hiyo. Ala. Nitakuja kuchukua hii midoriani. Natengeza gari yetu.
Hamna shida.
Tuna mahindi ingawaje sasa hivi yako katika stage ya mboga. Sababu mahindi unaweza kuyatumia kama mboga, lakini ukatumia kama chakula.
Unatumiaje kama mboga?
Katika stage hii tumfundishe namna gani mtu wa mjini analima. Kuna watu wa vijiweni wale, mtu nyumba na nyumba wameweka kijiwe, basi wana uwezo wa kulima njia hii na wakafanikiwa. Mwezi wa Ramadhani haendi tena sokoni kununua boga, kwa kuunganisha nyumba na nyumba tu. Kwa hiyo waje wananchi watutizame tulivyowafanyia mambo, halafu wao wachukue na wakafanyie majumbani mwao, watu wa mjini hao. Lakini shamba tena ndo kama ya kawaida kilimo.
Kwa ufupi nimshukuru sana Kanali Daima na wasaidizi wake wote ndani ya jeshi letu hili, lakini kuna vitu vya kujivunia pia, na nimevutiwa pia na mambo mbalimbali ambayo mnayafanya. Nimeona namna mnavyotengeneza na mnavyosanifu baadhi ya samani ikiwemo viti, meza, lakini nimeona pia, nimetembelea kwenye kilimo cha kisasa. Nimeona namna ya watu wanavyoweza kupata shamba darasa, lakini nimejionea mwenyewe mifugo, maana siku hizi tunaita mifugo na uzalishaji samaki. Halikadhalika nimejaribu kuona pia vitu mbalimbali ambavyo si tu kwamba mmetengeneza vitu hivi, lakini pia mmejaribu kuonyesha sample ya vyakula vya asili ambavyo nimemalizia mwisho. Lakini nimeona pia namna ya mambo ya maeneo mbalimbali ambayo Mmejaribu kuweka na kushindana, yani kuonyesha ushindani wa katika mambo mbalimbali ambayo yanaendana na maonyesho yetu. Kubwa ambalo nalo nimesema kama maonyesho, nimesema kama maoni yangu na kilichonivuta kwa kweli, niwaombe tu kwamba muendelee kuwa kimbilio JKU la watu wananchi, si tu kuja kujionea, lakini iwe wanapata elimu pia kwenye maeneo haya, na kama historia ya JKU ilivyo, kama inawajenga vijana, iwe ni sababu ile ile ya kuwajenga vijana badala tu ya ile kutimiza ile mujibu wa sheria, lakini mnapoweka fursa hizi iwe ni fursa ya wao pia kujijenga kimaarifa katika kuzalisha kama hivi ambavyo tunapata fursa kwenye maonyesho. Najua hii ni fursa adhimu, naamini pia kufanya kwenu huku kutawafanya watu wengine pia kuja kujifunza na kupata elimu. Hata mimi mwenyewe leo nimeona, nimepita kwenye ufugaji, nimeona namna mnavyofuga kuku wa kabila tofauti, bata, ng'ombe, mifugo mingi nimeiona nayo mnayo. Hili ni jambo la kujivunia kabisa kwamba chombo chetu hichi cha ulinzi na usalama na dhima ile kubwa iliyopewa kujenga kama jina lake, kujenga uchumi, nafikiri mmejiakisi kweli kwenye mazingira haya. Wito wangu tu kwamba makamanda, kwa maana maafisa wakubwa na wadogo pamoja na wapiganaji, muendelee kuwalea vijana wetu ili kuona kwamba ni kwa kiasi gani tunakuwa sisi ndio role model ya hata taasisi nyingine nyingi, kwa sababu tukubali kwamba taasisi nyingine za ulinzi na usalama zipo na zina fundamental activities zao ambazo wanatakiwa kufanya, lakini roli ya kuwalea vijana, roli ya kuwajenga vijana kiuzalendo, roli ya kuwafinyanga vijana wakitoka wawe raia wema, kazi hii zaidi, nasema vyombo vingine, lakini JKU ni moja kati ya chombo ambacho pamoja na majukumu mengine yale ya ulinzi na usalama, lakini hii ni kazi yao kubwa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba nimekuja na mimi nikiwa kiongozi wa mkoa nimeridhika hata na yale mambo ambayo yanafanywa kweli yamejiakisi katika si tu kuwajenga vijana wetu, lakini hata wananchi wanaokuja ambao pengine wanasikia tu JKU wanalea vijana, JKU wanafundisha kilimo. Leo anayekuja hapa anaweza akawa ni kupata shamba darasa, anaweza kuwa amepata elimu kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli mimi niwashukuru sana, nimepata fursa hii kutembelea maeneo yenu yote, na kwa kweli kuna vitu vya kujifunza. Bahati nzuri mimi mwenyewe ni mkulima pia, naamini kuna mbinu ambazo nimeziona kwa sasa sizisemi, lakini nilikuwa na check najaribu kukopia. Kuna vitu ambavyo nitavi-implement kwenye shamba yangu. Najua mimi ninakolima kidogo kuna mawe mawe, upati ile rutuba nzuri ya udongo wa moja kwa moja, lakini pamoja na hayo viko vitu vingi ambavyo vinaweza kukubali kwenye eneo ambalo. Kwa hiyo nimesema na nimeona makusudi nifanye ziara kwenye JKU, sikufanya kwenye eneo jingine. Nimekuja makusudi kwa sababu najua nyie mnaweza mkawa mwarobaini wa fikira zangu ambazo ninazo, na kweli nimeona baadhi ya vitu, nimeona namna mlivyojipanga katika kuyatreat mambo haya, si tu ya kilimo cha juu kwa maana kilimo chetu cha kijani, lakini pia nimeona pia kilimo cha baharini kwa maana ya uzalishaji samaki na mambo mengine. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kunipa heshima hii kuwatembelea na kukagua maonyesho yenu katika ukubwa wa maonyesho yaliyoko hapa.